Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwa kweli huu mkutano ni mkutano wa wanawake katika Afrika ambao wanafanya mazungumzo na kushawishi ili Afrika iwe na amani ya kudumu. Na kwa sababu Afrika kwa miaka mingi tushakuwa na mapambano, hizi conflicts zishakuwa nyingi. Huko nyuma zilikuwa nyingi sana, alafu zikapungua. Kwa sababu hata nyuma mapambano kama haya ilikuwa sura yake tofauti. Sasa hivi mapambano na sura nyingine. Na sura ya sasa hivi zaidi mambo ya uchaguzi. Uchaguzi ndio unasababisha Afrika kuwe hakuna amani. Sasa kikundi nani, jumuiya hii, moja ya kazi yao ni kuhakikisha kwenda kuonana na viongozi katika nchi zile ambazo zinagombana. Sio kwamba hakuna vyombo vya kimataifa, viko vyombo. Kuna African Union, Jumuiya ya Afrika inashughulikia, kuna Umoja wa Mataifa na kuna vyombo vya kanda. Lakini vyombo vyote hivi ilionekana kwamba vinawaacha pembeni walengwa wakubwa katika matatizo haya ya amani na utulivu na uvunjifu wa amani. Na walengwa wenyewe zaidi ni wanawake. Ukiangalia population, yani idadi ya watu, wananchi watu duniani, hasa Afrika, unakuta Afrika 51%, kama katika watu 100 Afrika, basi watu 51 na nusu ni wanawake. Lakini wanawake wanakuwa hawashirikishwi katika mchakato mzima wa kuleta amani. Na bahati mbaya wanawake hatumo katika kuongoza serikali, si wengi. Hakuna marais wengi, hakuna makamu wa rais wengi, mawaziri pia si wengi wa hivyo, hata kuna kwa parliament zetu. Kwa hiyo ukiangalia kwa ndani unakuta kwamba sisi kama wanawake sio ambao tunakuwa tunasababisha uvunjifu wa amani. Lakini katika masuala ya kukaa na kujadili tunakuwa hatupati nafasi na sisi kushiriki. Kwa tuliona kwamba mwanamke akishiriki katika swala zima la kutafuta amani, kwa sababu sisi na mtizamo wa mwanamke ni tofauti na mtizamo wa mwanamume katika swala zima la amani. Wakati mwanamke anataka amani kwa sababu analea familia yake, anatafuta maisha, anataka kujenga uchumi wa familia yake. Kwa hiyo kwake yeye mwanamke ni amani ni moja ambayo mambo ambayo yanamzunguka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio maana jumuiya hii ikawa imeanzishwa na kazi hizo wanazifanya. Sasa kuna sera na kuna maazimio mengi tu. Kwa mfano azimio la Umoja wa Mataifa ile 1325. Ile azimio lilipotolewa madhumuni kwamba kuwashirikisha wanawake sio tu wakati unaharibika amani na utulivu, lakini pia mwanzoni mnapoona tetesi za kwamba kuna cheche cheche za ugomvi au kutofahamiana, basi wanawake waanze kuzungumza na kuleta suluhu, washiriki katika ile mchakato. Kwa hiyo resolution hii ilitaka kwamba kuanzia mchakato ule mpaka katika mazungumzo, mpaka katika ulinzi, katika peacekeeping, pia wanawake washirikishwe. Ndio maana unakuta kwamba kuna maazimio wanajeshi, vikosi vingine viongozi wanawake, maazimio kuna polisi wanawake, kule kuna conflict, kuna makambi haya ya wakimbizi. Kwa hiyo mwanamke ashiriki moja. Kwa nini wakataka hivyo? Kwa sababu kwa mfano, wakati matatizo kama haya yakitokea, vita vikitokea, wakimbizi wakiwa wengi, wanawake wanakuwa wanabakwa, watoto wanabakwa, wanawake wanabakwa, na mwanamke hawezi kujieleza mpaka pakiwa pakuwa na vikosi vya kike, viongozi wanawake na vikosi vya wanawake, wanapata nafasi ya kujieleza na kuweza kupata suluhu na kujisikia vile vile kuwa kwamba kuna amani. Kwa hiyo mkutano umuhimu wake ndio huo.
Kwanza mi naona umuhimu wa mwanamke moja katika masuala ya ukosefu, uvunjaji wa amani. Hii sio shughuli ya wanawake, imekuwa shughuli ya wanaume. Kwa hiyo mtu anayeweza akaondoa tatizo sio yule mwenye tatizo, yule asiyekuwa na tatizo ana uwezo zaidi. Lakini jambo la pili, wanawake tumeona wanaumia sana wakati wa mifarakano ya kisiasa na wakati wa vita. Wanaumia sana wanawake wajawazito, wanaonyonyesha, wazee, watoto, wanakuwa na mizigo mikubwa ya kubeba ya kuangalia familia wakati wa vita. Na sisi kama Tanzania, pamoja na kwamba hatuna vita, lakini tumekuwa tukiwaona wenzetu ambao wameteseka kama wakimbizi wanaokuja katika nchi yetu hii ya Tanzania, na tusingependa iwe hivyo. Kwa hiyo kwa wanawake wa Tanzania nasema Ukiona watu wanazungumzia vita, wala usiwape kura yako kabisa kabisa, kwa sababu watatuharibia tu nchi. Na ndio maana nasema katika nchi zingine zenye mapambano, nimewaona nchi nyingi, nimepita Liberia, Ethiopia, Senegal na mahali pengine pote hapa Afrika, Sudan na Sudani ya Kusini. Na sasa hivi michemko chemko inayochemka katika nchi za majirani zetu, tumeona ya kwamba wakina mama wasiposimama kidete, inaweza kuwa michemko hii ikaingia katika mifarakano ya kusababisha hata mauaji na matatizo mbalimbali. Wakina mama tukatae masuala haya ambayo hayatupi tija. Bila kuwa na amani hatutaweza kuzungumzia usawa wa wanawake na wanaume. Bila kuwa na amani hatuwezi kuzungumzia masuala ya wanawake wajawazito, kupunguza vifo vya wanawake wajawazito, ama kuimarisha elimu, kwa sababu pesa zote ambazo zinapatikana katika nchi ambazo zina mifarakano zinaenda kwenye kununua silaha na kuleta matatizo katika jamii, na hasa wakina mama ndio wanapata matatizo hayo.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.